Siku ya jana ni siku ambayo Rais Samia Suluhu Hassan alitimiza siku 365, ikiwa ni sawa na mwaka mmoja tangu awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama Habari Kwanza tumekusogezea mambo matano yatakayokushangaza na makubwa aliyoyafanya ndani ya siku hizi 365. Awali ya yote ni kukumbushe kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Habari Kwanza ili kuwa wa kwanza kupata habari hizi. Jambo la tano. Hii ni habari njema kwa wanamichezo ambapo Rais Samia Suluhu Hassan ameondoa ushuru kwenye nyasi bandia. Hapo awali kulikuwa na ushuru mkubwa kwenye nyasi bandia, lakini ndani ya mwaka mmoja Samia ameondoa ushuru kwenye nyasi bandia toka nje. Jambo la nne. Ndani ya mwaka mmoja wa uongozi wake Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mageuzi makubwa katika sekta ya elimu tangu aingie madarakani kwa kuwekeza kikamilifu katika ujenzi wa miundombinu na uboreshaji wa sekta hiyo, huku akijenga madarasa yanayofanya mpaka sasa wanafunzi wanasoma vyema mashuleni. Jambo la tatu, Rais Samia ameongeza mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 464 mwaka 2020 na mwaka 2021 hadi shilingi bilioni 570 2021 2022. Ameondoa tozo ya asilimia 6 ya thamani ya fedha katika mikopo hiyo na kuondoa tozo ya asilimia 10 kama adhabu ya kuchelewesha fedha hizo. Hii pia ni habari njema kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Jambo la pili, mama ametuunganisha Watanzania na kwa kitu kimoja bila kujali tofauti zetu kisiasa wala kidini. Mama amerudisha demokrasia kweli na kuongeza uhuru wa wanahabari na maoni. Jambo la kwanza, Juli 8 alizindua chanjo ya COVID-19. Hii ni baada ya ugonjwa huu kusumbua sana duniani, lakini mama kwa mwaka mmoja ameondolea shaka wa Tanzania kwa kuwaletea chanjo, huku akiwa mfano kwa kupata chanjo hiyo. Haya ni mambo matano ambayo yamefanywa ndani ya mwaka mmoja, nikiwa na maana siku 365, huku tukitazamia kumuona anaendelea kufanya mambo makubwa zaidi. Hii ni Habari Kwanza. Endelea kufuatilia Habari Kwanza kupata habari mbalimbali. Jina langu ni Singo Kimboreza.